Hakuna.
Ndio.
Amen.
Amen.
Wakati mwingine Yesu akauliza wale watu, hivi mmeona kosa gani kwangu ili mnipige majiwe? Wakasema, weye katika yote ambayo umefanya hakuna kosa, ila tuone sasa huyu Baraba. Waende kwanza Yohana, fungua kwanza Yohana, Yohana 18 mstari wa 40.
Yohana. Ndio. 18.
18 40.
40. Yohana tunasoma.
Ndio.
Tunasoma
Ndio, 18:40.
18:40. Basi wakapiga kelele tena kusema,
Wakapiga kelele tena kusema, si huyu Baraba.
si huyu bali Baraba. Naye yule Baraba alikuwa mnyang'anyi,
Semeni haleluya. Baraba alikuwa mnyang'anyi.
kisuma bandi.
Kwa Kifaransa wanasema brigand. Un brigand en français veut dire un voleur, un bandit, un homme violent.
Ndio. Ndio. Ndio.
Alléluia. Njo Baraba ule. Un brigand veut dire un voleur, un bandit. Bandit. Ndio, mwije bandit.
Kisuma.
Kisuma. Un homme violent.
Ndio.
Alléluia. Baraba anawauliza, leo nakuaga na desturi ya kufungulia watu mfungwa huyu mmoja, na hapa mbele yangu kuko huyu Yesu anayejiita Kristo, na kuko mwingine hapa un brigand, mwizi, bandi.
Amen. Ndio. Ndio.
Ina maana wanakuletea Yesu mponyaji wa wagonjwa, Yesu ambaye amehubiri habari njema, Yesu ambaye ameponya vipofu, Yesu ambaye amefufua wafu, Yesu ambaye alilisha watu zaidi ya 5,000 mikate 5 na samaki wawili.
Ndio. Na kulisha watu. Ndio. Amen, amen.
Si ajabu sana hii. Nabii anasema hivi, niwaambie kuhusu huo muujiza. Wakati Yesu alikamata zile samaki za ule mtoto, sababu si mtoto ndiye alileta samaki zake, samaki zake mbili na mikate hii, Yesu akapandisha juu, akasema, Baba, najua wewe unanisikia.
Ndio. Ndio.
Yesu hakuwa na maombi mengi ya muda mrefu, hapana. Nalo alikuwa mwato na mnyake wa Jean-Jacques, Jean-Jacques Elakano, no vice gouverneur.
Ndio. Ndio.
Sasa walikuwa na mgonjwa mule mwabo ambaye alianguka, sijui nafikiri alikuwa dada, sijui alikuwa dada nani, wakazimia akapoteza fahamu.
Ndio. Ndio.
Wao wakamwombea mule, vikashindikana. Ikabidi watume mtu kwangu, mimi nikaja. Nikafika mule kuta kuna yana banamuke mule. Wanasema hivi hivi ocho mtu wako lao suku chisatu chino tamo hema tamo tenda le tobo owa. Nikamwambia sawa, mwache basi tuombe. Mimi kusema mwache basi tuombe, bale mama akasema Bwana Yesu. Nikasema tatochomba hivyo. Hicho shile mjue hicho. Mimi nikamwambia hapana, hapana, muache kwanza kuomba. Muache. Mutoke nyewe wote nje. Mutoke. Akasema baba sisi tunakusaidia kuomba. Akasema mutoke. Haleluya. Bote wakatoka nje. Walipotoka nje nikabaki mule mimi na mgonjwa na yeye mama yake Jean-Jacques. Ndo nikasema rohoni. Nikasema Mungu, huyu dada namkuta ameanguka hapa. Sijui ameanguka kwa nini. Naomba asimame kwanza aongee na mimi.
Amen.
Nikauliza mama yake Jean-Jacques, jina lake ni nani? Akaniambia kama Furaha, kama hadi sikumbuke vizuri. Baadaye mimi nikaita sasa ule dada Furaha. Njoo mara ya kwanza akasema ame, akashtuka. Amen, atenda. Atenda. Bano ba Branham bano ikabana na emo etutu. Baadaye tena nikamuita mara ya pili. Furaha, abe.
Amen.
Benye walikuwa kudirisha ka. Benye walikuwa kumlango ka. Bakakimbia. Ndio akashtuka. Amen. Maombi sio mpaka upige kelele. Nikamuuliza dada ni nini? Akanambia mie mtumishi, Mungu alikuwa ananionya nisiweke rouge beige na perike, lakini mie nilikatala.
Amen.
Mara ya kwanza akaniambia tosha hiyo rouge beige, mie nikakatala.
Amen.
Mara ya pili akaniambia nikakatala. Sasa mara ya tatu unaona vile nilipigwa kofi ta na nikaanguka.
Na kulamuka tena njoo hivi.
Amen.
Nikamwambia wewe hauna vya mingi, wewe omba Mungu akusamehe tu.
Amen.
Na usiweke rouge baiser tena.
Amen.
Na usiweke perruque tena. Akasema Mungu nisamehe, sitaweka rouge baiser tena.
Amen.
Amen. Na ule dada akapona. Maombi sio fujo nyingi. Mangoma elo mpaka ekolo. Abenu. Abenu. Yesu akasimamisha. Akasema, Baba, najua unanisikia, lakini kwa ajili ya watu hawa nataka unisikie tena. Na akashusha.
Ndio.
Sasa sikiliza hapa. Wakati Yesu alishusha vile vikapu viwili, ile mikate haikuongezeka mule na zile samaki hazikuongezeka, zilibaki tu zile zile samaki mbili na mikate tano. Baadaye akaambia wanafunzi sasa, mushikabolele batu. Haleluya! Mambo ya Mungu yanaomba imani. Sababu kweli tuulizane, hata kama ingiliongezeka ijai kile kikapo, eske ingilienea watu 5000 personnes, kwamba ilibakia tu ile ile mikate hii tano na samaki hawa.
Wawili.
Sasa wakati wa kugabulia watu sasa, kila wakati alipotoa samaki anampa mtu, tena kunaongezeka samaki ingine. Akitoa mkate anapatia mtu, kunaongezeka mkate ingine. Amen. Mnaona maajabu ya Mungu? Yaani Petro anatoa samaki mbili anapatia huyu bwana. Kurudisha macho mkikapo, musha kwa zingine mbili pale. Anatoa mikate mbili anapatia huyu. Kurudisha macho mkikapo, musha kwa ingine. Haleluya! Watu wote wakakula, wakashiba, mabaki ikakusanywa vikapu 12. Yesu ni wa ajabu sana. Semeni haleluya. Sasa mtu ambaye alibadilisha mpaka mikate, huyo mtu anatenda haya kwa kabisa. Si mtu mzuri ule. Kwanza kama kuko mtu mzuri ni mwenye anakupatia chakula. Ukiona mtu anakupatia chakula, yani anakujali. Sababu njala ni mbaya. Eh bana, Esau aliuzisha ukubwa juu ya nini?
Njala.
Tena msabe wanleka. Attention na njala. Njala. Wabembe walisemaka mda mule njala. Njala inaweza tuma unasema sambi. Njala otenda sambe. Utasema zambi juu ya njala.
Ndio.
Bibi ya Abrahamu na ndo bibi ya Abrahamu alikuwa na hata anapiga mlango nguvu pau.
Ndio.
Bwanaka akamulaga aseme nataenda kuenjili Afrika. Sasa muyoya o Afrika tuonya eno nyumba. Abekira soko nataenda kuenjili. Enjili tonya Tonya no patishile mweno nyumba ini. Oh sikapika lango pau. Haleluya. Akaambia mke wake, akaambia mke wangu, usikasirike mama. Mungu ataleta chakula.
Amen.
Sikuko munyumba ingine inaisha juu ya njala. So omungu njala msao. Njala ele yangene ungwe njala obe na faranga mu mfuko. Utajirika na njala yako. Uko na faranga mu mfuko? So, omungu nyatoja tabino tu. Lakini kuko njala ya mubaya. Unasikia njaa na hauna hata infra. Na hauna matumaini. Na ile saa sasa ndio saa ukienda kopa, Wanakuambia friend, nilikuwa nazo saa hii, saa hii. Yaani saa hii. Ndio. Wewe unajipanguza jasho tu. Haleluya. Hapo ndio unajiuliza kama nilie, kama nisilie, hata kuomba hautaweza. Maombi ni kama wa hiyo ota. Ole lenja lo bala basi yomba. Ndo boso waji lala la la no. Mungu pokea roho yangu. Sasa Yesu aliwapa mpaka chakula. Haleluya. Sasa siku hiyo kwa Pilato, Yesu yuko hapa.
Ndio.
Baraba yuko hapa. Bandi. Hivyo Mungu alishatembea mke wa Pilato.
Ndio.
Anamwambia ambia mme wako aachane na ule mtu.
Amen.
Pilato na yeye anajaribu aoshe mikono. Na pia akasema ya kwamba huwezi kataa Yesu kwa kuosha mikono. Haleluya.
Amen.
Pilato akawaambia, mie niko na desturi kila leo ya kufungua mfungwa huyu.
Kabisa.
Na leo munataka niwafungulie nani?
Ndio.
Je, niwafungulie huyu Yesu au niwafungulie huyu Baraba? Watu wo, si ndio ajabu hii? Ina maana hata wale wenyewe waliponywa Hata wale vipofu wenyewe walifunguliwa macho, ambao walilalamika Hosana mwana wa Daudi.
Amen.
Ndio maana vigelegele vya wanadamu visikupotoshe.
Amen.
Wanadamu wanaweza wakakupigia vigelegele leo na kesho wanakukana. Walimpigia vigelegele Yesu wakati anaingia Yerusalemu, wengine mpaka wakatandika vitenge chini.
Ndio. Ndio.
Walimfuata kwenye mikutano yake, walikula mikate yake, wagonjwa wakapona.
Ndio. Amen. Ndio.
Lakini siku hiyo wote wakamkana Yesu,
Amen.
wakalalamika wakasema, utufungulie Baraba, utufungulie Baraba, utufungulie Baraba. Mimi nafikiri Maria na Petro hawakusema utufungulie Baraba. Sasa walikuwa wachache, kikundi ya kabambi, wao walikuwa tu 12. Nasema utufungulie Yesu, Pilato, Pilato, hey, ufungule Yesu. Ila kuna kisauti kingine, utufungulie Baraba. Na Maria na kina Frere Petro na Frere Yohana na Frere Andrea na Frere Filipo, wao wanasema hapana, Yesu asisulubiwe. Unasikia? Pilato, Pilato, hey, Yesu asisulubiwe. Sauti yao ilikuwa ndogo, wasingesikika.
Amen. Amen.
Pilato akauliza tena, sasa huyu Yesu mwe mnasema niwafungulie nani? Baraba. Ina maana hapa tutabaki na nani? Huyu Yesu tumfanye nini?
Amen.
Ndio somo langu hili.
Ndio.
Yesu tumfanye nini? Wote wakajibia asulubiwe. Amen. Je, Maria naye alisema asulubiwe? Maria wenda alisema asisulubiwe. Wewe Pilato, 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 usikubali Yesu asulubiwe. Amen, Yesu asisulubiwe Pilato, eh. Lakini asingesikika, sababu kulikuwa siasa inapita chini kwa chini ya wale wakuu viongozi, wanaenda wanapiga siasa mu watu, museme Yesu asulubiwe, museme Yesu asulubiwe, musiangalie ile mikate yake, ile mikate yake ile ni mikate ya kuzimu.
Ndio.
Haleluya. Sasa utasema hii swali, wewe ungekuwa pale ungesema hapana, mie singeenda ngambo ya Yesu asulubiwe, mie ningeenda ngambo ya Pilato asulubiwe.
Ndio.
Amen. Lakini haleluya, bado wengi wanamsulubisha Yesu leo, na ndio maana tumekuja hapa.
Amen.
Usiendelee kumsulubisha Yesu, usiendelee kumrudisha Yesu msalabani mara ya pili.
Ndio.
Hebu fungua kwanza kitabu cha Warumi uone jinsi gani watu wanavyoendelea kumsulubisha Yesu na kumrudisha msalabani mara ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Amen, amen.
Ndio.
Waebrania sura ya 6 mstari wake wa 4.
Sura ya 6 mstari wa 4.
Sura ya 6 mstari wake wa 4.
Waebrania tunasoma.
Ya Waebrania 4, Waebrania 6 4 hadi 6.
Ndio.
Ndio.
Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru,
Eti hawa waliokwisha kupewa nuru, yaani nyinyi ambao mmeshasikia hili neno,
na kukionja, ndio, na kukionja kipawa cha mbinguni,
na kuonja hiki kipawa cha mbinguni
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu,
na kufanywa washirika wa Roho Mtakatifu
na kulionja neno zuri la Mungu,
na kulionja hili neno nzuri la Mungu,
na nguvu za zamani zijazo, wakaanguka. Baada ya hayo haiwezekani kuwafanya upya tena, hata wakatubu, kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili.
Ndio, hata wakatubu, kwa kuwa semeni amen. Hebu soma vizuri hapo, kwa kuwa
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao.
mara ya pili. Haleluya! Baada ya kusikia neno ambalo tumekuletea ukakataa kuliamini neno, umemsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hebu soma Yohana 1:1 inasemaje?
Yohana 1:1.
Yohana 1:1 inasema hapo mwanzo kulikuwa nini?
1:1.
Hapo mwanzo kulikuwako neno.
Yohana sura ya kwanza mstari wake wa kwanza inasema hapo mwanzo kulikuwako neno.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwako kwa Mungu.
Naye neno alikuwa Mungu.
Semeni amen. Ina maana neno ndiye Mungu, si ndio hivyo? Ina maana neno ndiye nani? Mungu. Kwa hiyo hakuna Mungu mwingine zaidi ya nini? Ya neno. 1:14 Ikasema nini?
14. Naye neno alifanyika mwili.
Naye neno Huyu Mungu akafanyika mwili.
Ndio. Akakaa kwetu.
Akakaa kwetu, tukaona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee.
Nasi tukaona utukufu kama wa mwana pekee
Semeni amena. Ina maana gani? Hebu ruka haraka katika Yohana, Mathayo.
Ndio.
Mathayo 28.
28.
Anza mstari wake wa 18.
28.
Mathayo 18:28.
18. Nasema
Ndio.
Yesu akaja kwao.
Sikiliza hapa, Yesu na wanafunzi wake. Yesu akaja kwa wanafunzi wake.
Ndio.
Akasema nini?
Akasema nao, Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Akawaambia nini? Nimepewa mamlaka yote mbinguni. Hebu simamia hapo.
Ndio.
Hivi rais wetu leo, amen, Felix Tshisekedi Antoine anakuja hapa Chilombo Pashibe anaambia huyu ndugu, ndugu, jina lako ni nani?
Ndio. Ndio.
Jean, mamlaka yote ya Kongo. Jamani, tunajua sote kuna mihimili minne ya mamlaka.
Ndio.
Kuna mamlaka ya kijeshi, kuna mamlaka ya kisheria, amen, kuna mamlaka ya bunge na kuna mamlaka ya urais, si ni hivyo?
Ndio. Ndio.
Alafu rais aje aseme mamlaka yote ya Kongo yote na kupatia wewe Jean.
Ndio.
Nani njo président? Si ni Jean?
Ama.
Président ni président kama iko na mamlaka, si ni hivyo?
Ndio.
Sasa yeye président anasema mamlaka yote yote, nasema mamlaka
Yote. Yote. Yote.
nakupa Jean.
Ndio.
Vile nani njo président? Si ni Jean?
Ndio.
Kwa sababu Jean ndo amepewa mamlaka yote. Unaweza ukawa rais na wewe hauna mamlaka. Est-ce qu'il y a un président sans pouvoir? Amen.
Amen.
Tu n'as pas de pouvoir, tu n'es pas un président. On est président quand on a le pouvoir. Amen.
Amen.
Alléluia.
Amen.
Ndio maana unaona wanatembeaka na kale ka bâton de pouvoir.
Ndio.
Pourquoi? Parce qu'il est le chef de l'État.
Amen.
Sasa wewe unachukua mamlaka unapatia nani? Jean anageuka automatiquement chef de l'État.
Ndio.
Na ndio maana Yesu akasema hapa kwamba soma sasa.
Nimepewa mamlaka
Yesu akasema nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi?
yote mbinguni Na duniani.
Sivyo? Mungu hivi ni hivyo sasa. Amenue. Amen. Yesu anasema amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Ndio.
Otonge Mungu oshile na mamlaka yote hii Mungu beniza. Haleluya. Ndio maana katika Yohana 14, hebu uende katika Yohana Mtakatifu. Yohana Mtakatifu 14, Yesu alikutana na wanafunzi wake.
14.
Hii mambo ya Baba iliwasumbua akili.
Ndio. Ndio.
Ukirudi pale, hebu soma, anza hapo, anza 1 14:1.
Ndio. Msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba na makao mengi.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia.
Kama sivyo ningaliwaambia, Maana naenda kuandalia
Naenda kuandalia mahali.
Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena
Mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Kwangu.
Mungu hao Lugha inageuka.
Kwake. Ndio.
Nitakuja tena niwakaribishe kwangu.
Ndio.
Haiko tena kwa Baba, inakuwa kwake.
Ndio.
Endelea.
Ili nilipo mimi nanyi mwepo.
Ili nilipo mimi, Nanyi muwepo.
Nami niendako mwaijua njia.
Mwaijua njia.
Tomaso akamwambia
Tomaso akauliza Yesu, Bwana, sisi hatujue uendako, Tutajuaje njia?
Bwana, Nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi njia.
Akamjibu akasema, mimi. Haleluya. Yesu akasema mimi ndimi njia.
Na kweli na uzima.
Na kweli Na uzima. Pigieni Yesu makofi. Ina maana kama kuna njia na kweli na uzima ni Yesu Kristo. Tulikuwa kwenye mkutano mmoja Tanzania, Dar es Salaam. Tulikuwa na mhubiri mmoja ambaye alikuwa Muislamu anaitwa Adam Haji. Sasa unajua kule kuna televisheni nyingi wanakuitaita ili wakuulize maswali, interview. Sasa huyo Adam Haji wakamuuliza hivi, sababu kule alikuwa haji. Hivi mnajua haji kweli? Haji ni mtu ambaye alienda Maka kuhiji. Kwenda Maka kuhiji bile yaba Islamu ya onya wabo onya enya senda yabo pebo ope iyo chimbo ale wote menda ya ma eti nimeiji hivi ninakuwa haji. Debo openos ni tombo. Sasa wakauliza ule Muislamu hivi, ule mhubiri Muislamu, uliona nini kwenye Ukristo mpaka ukaacha Uislamu?
Ndio.
Nini ambacho umeona kwenye Ukristo kizuri kilichokutoa kwenye Uislamu?
Ndio.
Adamu Haji akawaambia hivi, mimi hapa ni miongoni mwa wasomi wakubwa Afrika katika dini ya Kiislamu, na amesoma kweli, amesoma Afghanistan, amesoma Denmark, amesoma huko Irani, amesoma karibia kila kona. Akawaambia hivi, nilikuwa Maka kwenda kuishi, nilipofika Maka nilikuta kaburi la Muhammad bado lipo. Nikatoka Maka nikaenda Yerusalemu, nikakuta kaburi la Yesu liko wazi. Amen. Ina maana nikajua kumbe Yesu alishinda mauti na Muhammad hakushinda mauti. Akamwambia swali lingine, huyu Yesu unaposoma Biblia, sisi kwetu Waislamu katika Qur'an inasema ya kwamba upiganie dini yako na ukiua mtu kwa jina la Allah eti umefanya vizuri.
Ndio.
Ndio maana akitaka kuua lazima aseme Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Amen. Lakini Yesu, haleluya, Yesu alisema ya kwamba vita muniachie mimi.
Ndio.
Pigia Yesu makofi ya shangwe. Amen. Kwa hiyo ndugu yangu, kweli pekee ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Kweli pekee ni ndani ya Yesu Kristo.
Amen.
Akasema kitu kingine hivi, hakuna Uislamu bila majini. Ba frere, au ya kutanaka na majini, sisi tushakutana naye. Tulikuwa tunaenda batiza watu ku Mer Indien. Njoo siku ninaona jini inakuja eti tuibatize. Dar es Salaam tulikuwa tunabatiza watu zaidi ya 100. Wanajipanga kwenye mstari wako wanaimba. Nikaona mtu anakuja mwingine. Nikasema wale beni matatushi na kojo kanisa. Naye anakuja ananyenyekea. Anasema na mimi mnibatize. Nikasema huyu ni mtu gani? Amen. Kumbe pale kuna wengine wako na macho yao ya Kiislamu. Baba umeona ni wale jini. Mimi siyayua kama ni jini. Nikasema sasa wewe tutakubatiza aye, mbona uyatubu? Sie bado tuliwatubisha kule.
Ndio.
Nikaona macho awal kumbe meso majini. Macho etebija etepaka na longe tima oma meso. Yani aikazi iko kama vile inatikisika tikisika kama vile yenyewe iko mali mu macho.
Ndio.
Amen. Nikamwangalia mu macho nikasema wewe mtu nini? Meso bana temasha oma meso. Haleluya. Njoo nikaikemea koma kwa jina la Yesu. Na mtu akapotea pale pale. Obasi batiza longo. Lakini tuliomba Mungu, tukaingia mumai, mimi na rafiki yangu tukakamatana mikono, tukaomba, tukaomba na watu wakaingia na tukawabatiza. Yesu peke yake ndiyo njia. Amen. Nilikuwa pale kwa rafiki yangu, alikuwa sana rafiki yangu Bolangi.
Ndio.
Alikuwa ananipenda sana. Sasa kila wakati na ale mzee wikike anyana huyu.
Ndio.
Alikuwa ananipokea mzuri sana. Ananipa mpaka chakula.
Lakini bimo ema ilya. Sasa siku moja nikaenda kumsalimia, alikuwa hajakufa. Bandugu, njia ni Yesu peke yake. Hii ingine yote ni mizaa mizaa. Kufika pale ananiambia, bo, unaona hii mafoto, alinipa albumu ya mafoto ya kukambi. Unaona gisi walinipokea kukambi? Nilikuwa Lugufu pale. Unaona gisi walinipokea? Mpaka Watanzania wako wanasema uko na siri gani? Ine hiyo wao. Kisha mimi nikamuuliza, je, wewe ni Mungu? Akacheka. Soyo bwela batu bacho ya. Ini yabecha. Amen. Sasa pale hauwezi sema mingi. Sababu pembeni wale bagi watu bamo tenga tenga bi. Nachubiri nachokomba bikoko. Bato bangi bale maichi bale monga bato chimboa.
Mantene.
Mantene. Imantene. Notenda bano bale kaleka. La itenda man. Amen.
Amen.
Nikamwambia sasa Yesu unamweka wapi? Asema hapana. Wa kwanza alikuwa Musa.
Ndio.
Baada ya Musa akakuwa Yesu. Na Yesu aisha kufa hivi ni mie. Sasa kama ubonge wa ashibonge beni. Wandugu, kimbilio pekee ni kwa Yesu. Achaneni na haya mambo ya mzaa mzaa. Endelea. Eti mamlaka yote wanasema tuwe nako tutajuaje njia?
Tomaso akamwambia Bwana, sisi hatujue uendako.
ndio, Sisi hatujue uendako.
Nasi twaijuaje njia?
Twaijuaje njia?
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Yesu akamwambia Tomaso, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen, amen.
Amen.
Sasa utaenda mbingu wapi wewe bila kupitia Yesu? Mbingu za wapi? Ore mtakatifu mama ya Mungu, utuombee sisi wakosefu. Maria atakuombea wapi wewe? Watu wale vile batana. Amen. Maria atakuombea wapi Maria? Na unaona watu wazima wanaenda kasanamu kako pale. Omwabudu sima, mfuko wa sima. Anafika pale kwa mfuko kasima. Hiyo washeta hivi. Amen.
Amen.
Tokeni kati yao. Hao watu wameanguka. Njia pekee ni Yesu Kristo. Maria hawezi kukuombea. Muombezi pekee ni Roho Mtakatifu. Ndio maana tuko hapa. Ndio maana shetani aliona vyombo visifanye kazi. Akasema bado wa Bwana sina basi bachibeli. Lakini notangu enina vyombo. Ya tukwambia shetani hata uguse vyombo. Sisi tutahubiri. Amen. Yaani hata aguse vyombo shetani, tutatangaza Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Acheni huko kumejaa matope. Tumeona kabinti ni kaimbaji kakwai. Imo kembe byangene kabisa. Kumbe ili malaya. Endelea, endelea.
Kama mngalinijua mimi,
Kama mngalinijua mimi,
mngalimjua na Baba.
Sikia Yesu pale. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba.
Tangu sasa, mnamjua, tena mnamuona.
Eti tangu sasa mnamjua Baba, Tena mnamuona. Haleluya. Endelea, endelea.
Filipo akamwambia Bwana.
Shiungwe swali ya Filipo, sababu Filipo alichanganyikiwa.
Ndio. Ndio.
Yesu anasema kama mngalimjua Baba, mngalinijua na mimi.
Ndio.
Na tangu sasa mmemjua Baba, na tena mmemuona.
Ndio.
Filipo akasema bobe. Ndio mzee atochanganya. Unasema tumemjua na tena tumemuona. Akasema hivi sasa.
Mwamesi.
Mwamesi. Mwamesi Yesu.
Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba,
Bwana, utuonyeshe Baba, yatutosha.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo Filipo hakutaka mambo mengi mengi tena. Hakutaka tena misawati, maneno mengi. Yeye Filipo alitaka otolochewe. Nibo iyo.
Inos.
Inos.
Na dossier yawe.
Amen.
Yesu akasema, sikia jibu ya Yesu.
Yesu akamwambia, Mimi nimekuwepo
Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, ewe Filipo, nawe usinijue?
siku hizi Wewe usinijue, Filipo?
Amen, amen. Kale kale kama ichichia. Haleluya. Filipo anaomba Yesu amuonyeshe nani? Baba. Yesu anasema Filipo hivi. A Filipo. Ino semya isatu. Tomokanga kanga nobe. Toye Betlehemu, twa. Toye Yudea, twa. Toye Kapernaumu, twa. Toye Galilaya, twa. Na lesha lesha batu mikate, tole nobe. Na fungola fungola batu meso, tole nobe. Apeti Filipo. Apeti. Obe kumi tumwele wa mchezo tole mwole.
Amen.
Betwe ele trois eno Filipo.
Amen.
Obe kwanza, abinu lole Filipo. Abinu lole Filipo. Kumbe Filipo tamuelewa.
Amen.
Haleluya. Yesu akamwambia nini?
Yesu akamwambia, mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue, Filipo?
Usinijue, Filipo?
Aliyeniona mimi, amemuona Baba.
aliyeniona mimi, Amemuona Baba. Amen. Aliyemuona Yesu ameona nani?
Basi, wewe
basi wewe wasemaje? Utuonyeshe Baba. Oh, pigia Yesu makofi. Wewe wasemaje? Utuonyeshe Baba. Aba tutango tocha. Est-ce que bini to amona be to amona soke bino? Bini mwamona na mwazani mwamona tata bino. Tata ale umboka o ya shikala. Wamona tata, wamona ini. Bwana, hivi gisi wewe tunakuona pale, tunaona baba yako. Ala ngoli washikasa kiono bwana. Bini to amona, tito amona seke. Amen. Yesu akaambia Filipo hivi, ukiniona mie, sema amen. Ukiniona mie, unaona nani? Sasa unasema tena utuonyeshe. Filipo, ili wewe hauoni mie hivi? Yesu Kristo wa Agano Jipya ndiye Yehova wa Agano la Kale. Amen. Hakuna Mungu mwingine. Haleluya. Mungu ni umoja tu. Jina lake anaitwa Yesu Kristo. Aliitwa Baba wakati wa uumbaji, akaitwa Mwana wakati wa ukombozi, Akaitwa Roho Mtakatifu wakati anakaa ndani yako.
Amen.
Ina maana hawa ambao unaona hapa leo, hawa ndo wa Yesu wa leo. Hivi mnafikiri mwili wa Kristo maana yake nini? Subiri niwaambie kidogo. Kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo. Kristo ni roho na Yesu ni mwili. Sasa kilichokufa pale msalabani siku ya Kalvari, alikuwa ni mwili.
Amen.
Kwa hiyo Kristo ikabaki bila Yesu.
Amen.
Sababu ule mwili ulienda ukazikwa.
Amen.
Lakini ule roho, amen, hakurudi tena mbinguni.
Amen.
Ule roho, kwa sababu mwili umeshazikwa, ikabidi ule Kristo atafutiwe mwili mwingine.
Amen.
Amen. Na wakati ule Kristo alipotafutiwa mwili mwingine, ule roho ndo akaja akakaa ndani ya hawa watu unaoona hapa, waliozaliwa mara ya pili, walioamini neno, Waliobatizwa ubatizo wa kweli.
Amen. Amen.
Amen. Awa, narudi kwanza katika Mathayo 28:19. Tusome pale.
Basi, enendeni.
Yesu akaambia wanafunzi wake, enendeni
mkawafanye mataifa
mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza
kwa jina la Baba.
Toe buni buni. Amen.
Amen.
Huyu ni Yesu anaongea.
Ndio.
Mkiwabatiza kwa jina la Baba,
na Mwana, Na Roho.
na Mwana, Na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Ulibatizwa namna gani? Huyu ni Yesu anaagiza wanafunzi wake waende wawafanye mataifa kuwa wanafunzi wake, wakiwabatiza watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen. Ndio. Ndio.
Ubatizo ufanyike kwa jina. Amen. Sio mimi, ni Yesu. Ubatizo ufanyike kwa jina, kwa jina hili Kwa Kifaransa wanasema au nom du Père, Fils et Saint-Esprit.
Jina moja. Moja. Oh no. Amen.
Kwa Kiingereza wanasema in the name of Father, Son and Holy Spirit.
Ndio.
Kwa hiyo ni kwa jina. Amen. Kwa jina hili. Sasa tuulizane swali. Je, baba ni jina? Hapana. Amen. Twende polepole. Ni Yesu ndio alisema eh? Baba ni cheo cha kila mtu aliyezaa. Eh bwana, wewe huko baba? Eske baba ndio jina lako? Jina lako ndio nani?
Frere Sostene Saluta Ndono.
Amen. Haleluya. Batoto yangu banasoma pale ku Ecole Internationale Dag Hammarskjöld pale Baraka, balikuwa banaandikiwa kakaratasi eh? Banasema utupatie jina ya baba yako. Nikamwambia watoto wangu, banasema jina ya nani? Anasema ase papa, banasema utuletee jina ya baba yako. Nikamwambia tusi, unaona, ina maana baba sio jina langu.
Haiko jina.
Baba ni cheo cha mtu aliyezaa, ndio anaitwa nani? Baba. Kila mtu ambaye alizaa yuko hapa ni baba, lakini tena iko na jina lake. Mie niko baba na nile na bana, lakini sio jina langu. Jina langu ni Frere Langi Stany. Amen. Lakini tena niko baba. Amen. Semeni amen. Tunachambua maandiko ya Yesu eh? Ya pili, mwana.
Mwana.
Je, mwana ni jina? Eh bwana, obetole na socho. Mbele ya socho indole mwana.
Ni mwana.
Mwana ni cheo cha mtu aliyezaliwa. Kila mtu hapa ni mwana, lakini tena iko na jina lake. Haleluya, semeni amen. Lakini Yesu aliwaambia hivi, mubatize kwa jina. Amen.
Amen.
Ndio maana mukuye muamini ufunuo. Ukibatizwa vibaya huwezi pata Roho Mtakatifu, huwezi okoka.
Ndio.
Ndio maana wengi wako makanisani na wanahubiri, lakini bado ni wazinzi. Kuna mchungaji un pasteur alikuwa anakuja kwangu anasema, mimi nashangaa, mimi niko mchungaji lakini nimeita najitahidi ile auzinzi, najitahidi lakini namwona yana yeta na mbalabala natende hata Mungu watelesha bobe bato. Haleluya. Nikamuuliza hivi, ulibatizwa ubatizo gani? Sababu maubatizo za bongo na et c'est ça la fondation même. Parce que si tu es mal baptisé, tu ne peux pas continuer. Akasema nilibatizwa kwa jina la Baba na kwa jina la Mwana. Akasema oshimo chimba bibi. Haikuweka jina mbele ya kila, ilisema tu jina hili.
Oh, yeah.